Mambo vipi shabiki, popote pale ulipo, natumaini mzima kabisa na unaendelea kuenjoy kila story na update kali. Kikubwa ni kubaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa kila story na update kali ambazo nakuwa nakuletea kila wakati. Bwana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunajua kabisa ya kwamba kuna baadhi ya mastaa ambao wapo kuweza kuwakilisha kabisa kwa mashabiki zao ya kwamba jinsi gani ambavyo wanaweza kuheshimu huu mwezi, na tunafahamu kabisa kwamba wana big fan kubwa, yani wana watu, lakini pia tunafahamu kabisa kwamba baadhi ya ngoma zao ambazo wamezitoa hivi karibuni zimekuwa ni kubwa, kwa hiyo zimezidi kuwaongezea mashabiki zaidi. Nakuletea listi ya wasanii ambao wameweza kuheshimu vizuri kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na listi tu ya baadhi ya wasanii ambao tumekuwa tukiwaona kwenye social media wakifanya makubwa, lakini kwenye huu mwezi wamekuwa kimya, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wakiweza kufanya yale ambayo yanapaswa kufanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Taanza na wasanii ambao wameweza kufanya makubwa, lakini pia wale ambao waliweza kupata mialiko zaidi hata pale Ikulu tumeweza kuwaona akiwemo Diamond, lakini pia Harmonize, wakina Alikiba waliweza kukutana na kuweza kufanya watu wengi waweze kufurahia kitu ambacho kimeweza kuonekana pale. Yani kulikuwa kuna beef za hapa na pale, lakini walipofika pale ni kwamba kila kitu kilikuwa kiko shwari na hatukuweza kuona makando kando yoyote. Bwana, nitaanza na Harmonize. Ameweza kuheshimu mwezi vizuri kabisa na tunaona mavazi yake hivi sasa kidogo ameweza kubadilika na kuonesha kabisa kwamba mashabiki ya kwamba yeye ameweza kufuatisha vizuri kabisa, lakini pia kuwa kioo cha jamii ya kwamba huu ni mwezi mtukufu, kwa hiyo inabidi kila mmoja aweze kufanya yale ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya mwezi huu. Mwaliko wake Ikulu ulikuwa ni moja kati ya mwaliko mkubwa kabisa na tumeweza kuona mashabiki wengi wakifurahia kitu ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambapo ameweza kuwaalika wasanii pamoja na watu maarufu mbalimbali na kuweza kufanikisha wengine kuweza kuwa sawa, ikiwemo Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba alikuwa na mikwaruzo kidogo na baadhi ya watu wakiwemo wale ambao waliweza kumfanikisha mpaka leo hii anaitwa Harmonize. Hapa namzungumzia Diamond. Tumeweza kuona wakipeana mikono, lakini pia tumeweza kuona amani ikiwa inatawala kabisa. Na huyo ndo alikuwa Harmonize ambaye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameweza kufanya mengi, lakini pia ameweza kufanya yale ambayo mashabiki zake wameweza kufurahia kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya, kuweza kuacha mambo yote ya skendo za mapenzi, lakini pia kuweza kuacha mambo yote ambayo ni mabaya ambayo hayafai kuweza kufuatwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na msanii mwingine ambaye ameweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi ni Diamondplatnumz ambaye ameweza kuacha yote na ndani ya mwezi huu bwana ameweza kufanya vitu vingi, na pia tumeweza kuona mwaliko wake pale Ikulu ukiwa ni mwaliko mmoja mkubwa sana, na watu wengi wameweza kufurahia kitu ambacho rais ameamua kukifanya kuweza kuwaita wasanii wote, lakini pia na watu maarufu kuweza kujumuika nao na kula nao iftari majira ya jioni ambapo Waislamu wengi waga wanafuturu. Kwa hiyo Diamond ameweza kuacha mengi, tumeweza kuona baadhi ya ngoma zake ambazo ameweza kuzitoa mwishoni mwa mwezi uliopita ili mradi kuweza kukaribisha huu mwezi. Kwa hiyo yaliyopita yamepita, huu ni mwezi mwingine na huu ni mwezi ambao inatakiwa kila msanii aweze kufanya mazuri, mradi mashabiki zao waweze kufuatisha vile ambavyo wanafanya, kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Kwa hiyo inabidi waweze kufanya mazuri na wameweza kuhaswa kabisa ya kwamba ndani ya mwezi inabidi waweze kufanya makubwa ili mradi watu waweze kufurahia, wajue kabisa kwamba kuna dini lakini pia kuna mambo ya kidunia. Na msanii mwingine ambaye ameweza kufanya watu wengi waweze kufurahia kitu ambacho ameweza kukifanya kuweza kufuatisha mwezi ni Ommy Dimpoz, ambaye huyu tumeweza kumuona baadhi ya sehemu mbalimbali akipata mialiko ukiwemo mwaliko wa Salim Bakhresa pale nyumbani kwake. Tumeweza kuona Ommy Dimpoz akifanya mambo mengi, lakini pia ameweza kufanya makubwa, na ndani ya mwezi tumeweza kuona amebadilika vilivyo kabisa, ikiwemo kuanzia mavazi, lakini pia na lifestyle yake imeweza kubadilika kabisa. Ommy Dimpoz amekuwa naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufuatisha mwezi vizuri kabisa na kuweza kufanya mashabiki wengi kuweza kufurahia kitu ambacho Ommy Dimpoz ameweza kukifanya. Na huyo alikuwa ni Ommy Dimpoz, naye pia yupo katika listi ya wasanii ambao wameweza kufuatisha vizuri kabisa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na msanii mwingine ambaye watu wengi walikuwa hawaamini kitu ambacho kimekwenda kutokea, lakini ni kawaida yake ndani ya mwezi huu kuweza Kufanya hivi ambavyo anafanya, lakini pia kutokana na skendo ambazo zimeweza kupita ikiwemo mikwaruzo mbalimbali, yeye pamoja na mtu maarufu kabisa hapa namzungumzia Haji Manara ambaye tumeweza kuona mikwaruzo ikiwa ni mingi, lakini ndani ya mwezi huu ameamua kutulia kabisa. Hapa namzungumzia Dulla Makabila ambaye naye pia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameweza kubadilika sana. Tumeweza kuona mengi akiwa anayafanya, lakini pia mwaliko wa Ikulu, lakini pia na kuweza kufuta yale yote na kuweza kuungana na wale watu ambao aliweza kukwazana nao, kwa sababu huu mwezi hutakiwi kuweka kinyongo na mtu yoyote, kwa sababu ni mwezi wa amani, lakini pia ni mwezi ambao unatakiwa kuacha yote na kumfuata Mwenyezi Mungu, ili mradi kila mtu aweze kujua kwamba wewe kwenye dini pia upo, lakini pia kunako kwenye social media upo. Kwa hiyo Dulla Makabila kuanzia kwenye social media ameweza kubadilika, ameacha kufanya yale mambo yake na uimbaji wake wa singeli kwa muda huu ameweza kusimama, lakini mwezi utakapoisha basi ataweza kujiri tena na kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hiyo Makabila naye anaingia, Dulla Makabila anaingia katika listi ya wasanii ambao wameweza kufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani vilivyo kabisa. Na msanii mwingine ambaye ni msanii mkubwa, msanii kongwe, msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava toka miaka 2000, hapa namzungumzia Alikiba Ali K, naye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri kabisa na kuweza kufanya mashabiki kuweza kufurahia, kwa sababu tunafahamu kabisa mashabiki kila siku wako Instagram, lakini pia Facebook, bila kusahau mtandao wa X maarufu kama Twitter, wakifuatilia wasanii wao na wanapendezwa sana wakiona wasanii wao wameweza kufuatisha mwezi vizuri, kwa sababu baadhi ya comment kwenye baadhi ya picha ambazo tumeweza kuona Alikiba akiposti, wasanii wamekuwa wakifurahia sana na kumwambia kwamba aendelee hivyo hivyo kuweza kufuatisha mwezi vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akifurahishwa nacho, kwa sababu huyu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo inabidi kila mmoja aweze kuona anafanya mazuri, lakini pia bila kufanya yale ambayo hayapaswi kufanywa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na huyo ndo alikuwa Alikiba ambaye ameingia kwenye listi ya wasanii ambao wameweza kufuata mwezi vizuri kabisa mtukufu wa Ramadhani. Na msanii mwingine bwana ambaye watu wengi hawakuamini kwa vile ambavyo tumeweza kuona mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya kuanzia mavazi, lakini pia skendo ni kawaida, lakini pia na mambo mengine mengi ambayo amekuwa akiyafanya, lakini ndani ya mwezi huu amebadilika sana. Hapa namzungumzia Juma Jux ambaye huyu ni msanii wa Bongo Flava na vibao vyake vikubwa tu ambavyo ameweza kuvitoa hivi karibuni na tumeweza kuona baadhi ya video, lakini pia na miondoko yake ambayo amekuwa akiifanya. Lakini ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amebadilika sana. Juma Jux amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kubadilika ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kufanya makubwa, ambapo tumeweza kuona mashabiki wengi wakifurahishwa na kitu ambacho ameweza kukifanya huyu Juma Jux. Na hao ni baadhi tu ya wasanii ambao nimeamua kukuletea ndani ya list yako hii pendwa kabisa ya wasanii ambao wameweza kufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani vilivyo kabisa. Wasanii wako wengi, lakini hao ni baadhi. Kama nitakuwa nimewasahau utanikumbusha katika uwanja wa comment. Kumbuka unaweza kusubscribe, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook pamoja na Twitter, mradi uweze kupata taarifa ambazo zinakuwa zinakujia kila wakati. Kumbuka hii ilikuwa ni listi ya wasanii ambao wameweza kufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekutajia Harmonize yupo humo, lakini pia Diamondplatnumz yuko humo, Alikiba yuko humo, Dulla Makabila, Ommy Dimpoz pamoja na Juma Jux, na hao walikuwa ni baadhi ya wasanii, japokuwa wengine wapo lakini hatujaweza kuona miemko yao wakiwa wanaendelea kutuonesha kwamba wanaofuatisha vizuri kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baadhi ya watu maarufu wapo ambao wameweza kutuonyesha ya kwamba huu ni mwezi kina Mwijaku, lakini pia na wengineo wengi ambao wameweza kutuonesha kwamba ndani ya mwezi huu ni mwezi ambao kuweza kufanya makubwa, lakini ni mwezi ambao unatakiwa kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa. Kwa hiyo hao ndio wasanii ambao ukipita hata kwenye peji zao za Instagram utakutana na posti inaonyesha wakiwa wamevalia zile nguo za heshima kama kanzu, lakini pia wengine wakiwa kwenye baadhi ya nyumba za ibada ikiwemo msikitini, lakini pia kuna wengine ambao walikuwa walipata mialiko Ikulu. Tumeweza kuona baadhi ya picha za pamoja. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa na kizuri ambacho kimeamua kufanywa, lakini pia na tumeweza kuona watu mbalimbali wakiwa wanafurahia, akiwemo viongozi kuweza kuona kitu cha ajabu, kuweza kumuona Harmonize akiwa karibu na Diamond. Maneno mbalimbali yameweza kuzungumzwa, lakini pia vijembe ambavyo vilikuwa vikipigwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu kidogo imekuwa Mambo yameweza kupungua, wasanii wa kike wote wameamua kuacha ya kwao, na nitakuletea listi ya wanawake ambao nao pia wameweza kufuata mwezi huu tukufu Ramadhani vilivyo kabisa. Baki hapa, kumbuka ni kusubscribe tu, utaweza kupata taarifa, lakini pia na kila update ambayo inajiri kufuatia katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Bye bye.